Na viongozi kutoka Mlima Kenya wanaoegemea mrengo wa UDA wikendi hii. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya kususia kuvunja vyama vyao ili kujiunga na UDA kikamilifu. Lamech Aungo na mengi zaidi.
Mkutano kati ya Naibu Rais William Ruto na viongozi wanaoegemea mrengo wa UDA wa Mlima Kenya unakuja baada ya Ruto kuweka msimamo kwamba chama cha UDA kitasimama bila kuungana na chama chochote. Msimamo huu uliibua hisia mbalimbali toka kwa wanasiasa wanaoegemea mrengo huo kutoka Mlima Kenya. Moses Kuria wa PPK pamoja na Mwangi Kiunjuri wa Service Party walipinga hatua ya kuvunja vyama vyao na kusema kwamba yeyote anataka uungwaji mkono wao lazima wakubali kama vyama. Hata hivyo, mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amethibitisha kwamba mkutano huo utaleta pamoja wabunge 40 kutoka Mlima Kenya, ambapo swala la kuvunja vyama litaletwa mezani kujadiliwa. Aidha, Gachagua alisema kwamba mbinu ya UDA katika kutafuta urais mwaka 2022 ni ya kwenda kama chama kimoja chenye sura ya kitaifa. Hatua hii inakuja baada ya Naibu Rais William Ruto kusema kwamba mswada wa BBI ulikuwa ni utapeli mkubwa kuwahi tokea nchini.
Ningependa kuwauliza viongozi wenzetu, Kenya hii inarudishwa nyuma na viongozi matapeli, watu ambao hawataki kusema ukweli. Mwai Kibaki alisema wakati mmoja, hata kudanganyana inahitaji akili kidogo, si namna hiyo? Sasa wewe mnatuambia mambo hii ya BBI, the biggest fraud that ever happened in the Republic of Kenya, ya kwamba wale ambao walikuwa wanasukuma hii mambo ya BBI saa hizi wanatuletea ukora na uongo na utapeli, ati oh, tulikuwa tunataka kupitisha BBI ati ipatikane tax holiday kwa vijana. Hauhitaji kubadilisha katiba tax holiday ipatikane kwa vijana. Hauhitaji kubadilisha katiba tuwe na constituencies zingine. Hauhitaji kubadilisha katiba tuongeze pesa inayoenda kwa counties. Mlikuwa mnataka kubadilisha katiba kwa sababu mlikuwa mnataka kutengeneza rais bepari, mtu ambaye ataenda bunge achague wabunge wawe mawaziri ili aweze kucontrol bunge. Mlikuwa mnataka kuweka rais ambaye atatumia ile ombudsman kule judiciary ili aweze kumanipulate the judiciary. Lakini kwa sababu mmepatikana na aibu, kwa sababu mmegunduliwa ya kwamba mlikuwa mnataka kuturudisha nyuma, saa hizi mmechanganyikiwa, hamutaki kusema kulikuwa na ombudsman, hamutaki kusema kulikuwa na mawaziri watatoka bunge, hamutaki kusema yale mambo maovu ilikuwa imepangwa ndani ya BBI. Saa hii mnajaribu kutuuzia mambo ya ukora.
Lamech Aungo, Look Up TV, Nairobi.